Ujifunze ya kwamba that I understand my season. I understand my season. Ninaelewa majira yangu. I understand. Mungu anataka niombe sasa. Mungu anataka nifunge. Mungu anataka nitoe. Mungu anataka nisaidie wengine. There can never be an harvest without a seed. Hapawezi pakawa na mavuno pasipokuwa na mbegu. Genesis 18 verse number 1. Maandiko yasema, and Jehovah appeared unto him by the oaks of Mamre, as he sat in the tent, in the door, in the heat of the day. Naye Mungu akamtokea alipokuwa amekaa. Abrahamu akakaa chini. Angalia, he sat in the tent door in the heat. In the heat. Wakati jua imechoma, wanaume wanatoroka, Abrahamu ako pale. Hakuna mtu ananga siku yake ya jua. But he never sat there. He was meditating. Alikuwa anauliza, Mungu utanitembelea lini? Utanikumbuka lini? Ni kama ukuta mtu amekaa nje. Huyu mtu kuna kitu anangojea. Understanding your season, it needs you. Pilot anajuanga wakati wa ndege kuondoka. He knows. Anajuanga ndege ikiondoka. Na ndio maana kwa leo unaambia mfunge mishipi, ndege inaondoka na kila mtu asisimame. Inaanza nashika momentum, inapaa. Ikishafika juu anakuambia now you can lose your safety belts. He knows. Verse number 2. Akiwa pale Abrahamu akainua macho yake. And he lifted up his eyes and looked, and lo, three men stood over against him. And when he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed himself to the earth. Aliwaona. Abrahamu alielewa, these are not ordinary people. I wish kila mtu angekuwa kwa nyumba ya Mungu anasema, today is my word. Today the word was mine. Mtu ambaye anaweza akaelewa majira yake. Understanding your season. Hakunanga kengele ati kamjeshi twendeni tukapande. Watoto wanamkanga. Hakunanga kengele kamjeshi twendeni tukatafute kazi. Akiwa amekaa naongea jinsi ya kuelewa majira yako. Ukiona mtu ametembelewa na Mungu, muulize kile amepanda. Ukiona mtu amevuna ngunia 300 ama ngunia 100. Hey. Ukiona mtu amevuna ngunia 100, mwambie atakwambia nilipanda eka 2. Kila mtu lazima apande ndiye avune. Abrahamu akawaona. He lifted up his eyes, akajua leo ndio hida, leo kimeumana. Hii ndio wakati. Na ndio maana nasikia nasema nakwambia Mungu anataka tuombe. Mungu anataka tufunge. Mungu anataka kuwe na hii. Maana we must learn to understand that our harvest is on the way. Akainua macho yake, akaona hawa wazee, akakimbia. Mbona miaka ingine hangeona watu wakimbie? Kuna watu wanangoja Mungu na Mungu wewe anakungoja. Naongea understanding your season.
Abrahamu, he is 99 years old, lakini anajua Mungu amenitembelea kwa maisha yangu. Niulize, kwa nini Mungu hakupatia Abrahamu mtoto akiwa na miaka 40, 50, 60, 70, 80, 90? Hiyo miaka yote Abrahamu alikuwa anapanda mbegu ya imani yake kwa Mungu. Mbona huwezi ukapanda December? Maana is not a season to plant. Maombi yako ni kama mbegu, kile unapanda saizi kitavunwa, but give it time. Nimekwambia breakthrough, it is the accumulations of prayer. Ile kesho umewahi enda kufunga kule umefunga. Ukiona mtu anapromotiwa kwa kazi, hey, kuna barua. The board member wana agree apromotiwe. Amefanya, alifanya, anakuanga, anafanyanga, hata wakati wengine yeye anafanya. Board member anasema okay, yes, anastahili kupromotiwa. Ukiona mtu anademotiwa, alikuwa manager anawekwa supervisor. Huyu angalia tanga kalie kiti, ainui kampani, afanye ana. Kwa hivyo breakthrough, it is the accumulation of prayer. My prayer tonight ni ya kwamba you will understand your season and may you never miss your season. Mtu tu anachokanga wakati Mungu ako karibu. Kama Hana angesema, hii Shilo nimeenda miaka yote, arudi nyumbani. Ha. Oh my God. Hana angepata mtoto. Angalia Kornelio, maombi yako na matoleo yako yamemfikia Bwana. Yamemfikia. Yamemfikia. Angalia watoto wa Israeli. Musa, kilio cha watoto wako, cha watoto kimenifikia na nimeona mateso yao, kimenifikia. One drop of water cannot fill the glass. One drop of water. Tone moja la maji haliwezi likajaza kikombe. There must be many drops of water to fill the glass. Nikiwa shule mwalimu aliniambia many dots makes a line. Are we together? Many dots makes, but one dot cannot make a line. Kwa hivyo it is so many dots, ta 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 ta, then connecting that makes a single line. Abrahamu akaelewa majira, akainua macho yake akasema, hii ndiyo ile wakati nawaambianga. He lifted up his eyes na akaona Mungu. Kwa nini hakuona Mungu akiwa na miaka 70? I'm telling you the truth. Ikiwa kuna mtu ataona Mungu, Mungu atakuja wakati haumtaraji. Your end is the beginning of God. Kuna watu hata hawajafika mwisho, wako hapo katikati. They are there. Ikiwa nyumba hii itaona Mungu, lazima kuwe na watu waombe, waombe. Hey, hey. Hata mama Ngai, watu watafute Mungu. Ila siku umechoka usikie kong kong kong, nimekuja niwafanyie kile mnataka niwafanyie. Nimekuambia God is not a magician. There is a price to pay if someone will see God. Lazima ujue kuanza na Mungu. First, learn to begin with God. Sema amen. Begin with God.
Anza na Mungu. Begin with God. Number 2, stay with God. You can never go to another gear without first engaging the first gear. Stay with God. Na ndio maana Mungu akamwambia Abraham, tembea na mimi. Walk with me. Thank you, Lord. Enoka akatembea na Mungu. Ndio maana mtu anakaa kwa darasa atembee na mwalimu. Kwani uanze class 1, class 2, ukae na mwalimu. Hey, ukae. Unaamka unaona headmaster ndio yule. Unakaa na yeye. Ukishakaa na yeye unaenda another level. Thank you, Lord. Lakini siku hizi mtu anataka kuamka na Mungu akuje leo. Akwendangi hivyo wapendwa. Mwathani agocwo. Mungu akujangi hivyo. Niligonjeka miaka mingi. In that time that I was sick, my faith. Your faith will grow while you wait on God. Patience. Tunda la naye Abrahamu akagojea Mungu kwa uvumilivu. Ni kwa sasa tu. Wacha nikutabirie maana nataka kutabiri wangu. Ni kwa sasa tu nateseka. Kesho yako ni nzuri kuliko leo. But that kesho hauwezi ukakimbiza masaa. Hata saa nishike saa nikimbize. Niseme sasa iwe saa 12 nitajidanganya. Niweke saa 3. But the fact of the matter, it remains 7. Na ndio maana watu wana fake miracles. Ndio maana watu wana fake vitu. Because people are not waiting on God. Your season is determined by God. Naye Mungu akasema na wacha kuwe. Ikawa. Na ndio maana kila mtu ajifunze kusikia Mungu. Abrahamu amejenga madhabahu nyingi ili aone Mungu. Naye Mungu akasema, akamwambia Daudi, ndani ya nyumba yako sitaacha kukuinua. Maana huyu mtu ametafuta Mungu. You can never rise with one day. Hata hii ghorofa haikujengwa siku moja. In fact, zile ghorofa kubwa nyingi. Ndio maana hata ukijenga ghorofa first floor, kuna siku 21 za hiyo nyumba kukauka. Shato inaitangwa shato. Nilifanyanga kazi ya mjengo. 21 days inakauka. Hauwezi ukakoroga kesho na kesho. Ndio maana hizi nyumba zinaua watu. Imejengwa leo, within 3 months iko 5th floor. Nayo ipatie miaka 3 inaanza kucrack, kubomoka. Maombi yako lazima iende kwenye mizizi. Maandiko yanasema ya kwamba in the book of Leviticus 26 verse number 4, then I will give you rains in thy seasons. Takupa mvua katika majira. And the land shall yield its increase, and the trees of the field shall yield their fruits. I'll give you rain. Oh, thank you, Lord. Takupa mvua katika majira. Ningekuwa wewe ningeambia Mungu, send me rain in my season. Tafuta ile njia Mungu anaongezeka ndani yako. Nitakupa mvua katika majira, na ardhi itazaa kuongezeka, nayo miti itakuwa na matunda. Hakuna matunda bila kupanda. Hiyo angalia hii mti hata iwe namna gani sasa hivi, utakuwa unaangalia avocado na itamani, lakini hauwezi ukakula. Nakumbuka paka unachunanga unaisikiza. Sasa na inanuka avocado, inanuka maembe, inanuka tu. Nakumbuka Ulikuwa unaenda kwa huku town unakuta mbegu ilianguka ni avocado. Kwanza sisi watoto wa Nairobi tulikuwa tunaenda kwa sewage. Unakuta tu kimemea, hii ni maembe, unajua ni maembe. Hii ni avocado. No matter, even if it smells, you must give it 6 years to grow. May you understand your season in Jesus' name. Tafuta ile njia Mungu ataongezeka ndani yako. Tafuta tu. Na wewe ukianza kuvuna, utavuna paka majirani walalamike. Anasema, and I will give you rains in thy season. John 5:4. For an angel of the Lord went down at a certain season into the pool and troubled the waters. Whosoever then after the troubling of the waters stepped in was made whole with whatsoever disease he was holding. For an angel of the Lord went down in a certain season. Huyu malaika alikuwa anakuja kwa majira mengine, not every day. Akikuja tu watu walikuwa wanangojea, maana alikuwa anakuja kwa mwaka mara moja. Kazi yako ni kungoja your season. Na yule alikuwa anaingia kwa ile maji alikuwa anapona, maana it was the season of healing. Sema, Bwana usinipite katika majira yangu. Simama na miguu yako. Wewe unastahili, dunia yote inasema